Majina yangu naitwa Edward Chezari, ni mwalimu wa Chuo cha Teknolojia Reli Tanzania, yani TILTEC. Nimeanzisha chaneli hii muhimu sana inayoitwa kwa jina la Ongeza Maarifa. Ni maarifa ya katika nyanja za kisekta ya uchukuzi kwa njia ya reli. Chaneli hii itawasaidia vijana walioko chuoni, waliomaliza chuo, walio kwenye vyuo vingine pia, ili kuwaongezea maarifa katika namna ya ukuaji wao kielimu, katika namna ya kuwa wabobevu katika utendaji wa kazi zao sasa na baadaye. Nimeona hii itakuwa ni fursa kwa vijana kupata sehemu kama platform ya kuongeza kulisha akili zao zaidi na kuongeza maarifa yao katika sekta ya uchukuzi kwa njia ya reli. Tutatumia miongozo mbalimbali. Kuna kitabu hiki kinaitwa General Appendix to General Rule. Ni kitabu muhimu kinachoeleza regulations mbalimbali za kiuendeshaji wa kimifumo kwa njia ya reli. Lakini pia kuna kitabu hiki kinaitwa General Rule. Ni sheria mama kwa maana ya sheria za msingi na kanuni ambazo zinaeleza nini kinapaswa kufanyika ili usafirishaji wa njia ya reli uwe ni salama na wenye tija. Lakini pia tutakuwa na kitabu kama hiki kinasema habari ya Station Working Rules. Hizi ni sheria maalum kwa kila stesheni. Kwa hiyo vijana wetu tutawafundisha na tutawapatia uhuru wa kutoa comments zao, wangependa kufundishwa nini au wasikie nini. Na platform hii au channel hii itatoa ramani ya kulisha maarifa zaidi kwa vijana walioko katika chuo hiki cha reli cha TILTEC, lakini pia hata walioko nje ya chuo hiki. Lengo ni kuandaa nguvu kazi ya taifa ili kuunga mkono juhudi za serikali za kuwekeza katika sekta ya uchukuzi kwa njia ya reli. Sasa hivi serikali ina invest miundombinu ya reli ya SGR na pia inaboresha reli ya MGR, lakini pia inaendelea kuboresha na kusapoti ukarabati wa ujenzi na ufufuaji wa njia mbalimbali za reli humu nchini. Lakini pia wanaendelea serikali kuitengeneza zaidi reli yetu ingine ya upande wa Tazara ambayo ni Cape Gauge Rail. Kwa hiyo tuna reli kama tatu Tanzania, kuna meter gauge rail, kuna Cape Gauge Rail na kuna Standard Gauge Rail. Zote hizi katika platform hii tutashirikishana maarifa haya na kila mdau atakayekuwa anaangalia, anasikiliza, anaona. Lakini pia kwenye room ya comments atakuwa anatoa comments kwamba angependa asikie nini, na mimi kama mwalimu na ningependa kurespond positively katika needs za wale watu. Kwa hiyo lengo ni kwamba vijana wapate maarifa zaidi, wapate tija katika kujenga maarifa, katika ufahamu na katika kutenda, kwa sababu NACTVET kama regulator wa vyuo vya kati Tanzania yenyewe au wenyewe NACTVET wanasisitiza kwenye competence based training, yani CBET, kwamba kijana ajue kufanya, asishie understanding tu, asishie kukariri tu, ajue kutenda. Tukisema labda kwamba hebu tueleze, lakini pia ujaze vitabu hivi na hivi na hivi kwa ajili ya kutoa treni kutoka station A kwenda B, tujue. Kama labda ni kupanga treni kwa ufanisi bila kuleta madhara ya ajali, tujue. Kama ni ukarabati wa njia ya reli, mtu ajue kufanya. Kama labda ni ufufuaji wa mabehewa na una ukarabati, mtu aeleze na aweze kutenda. Kwa hiyo kwenye kila sekta, kama labda ni mawasiliano kwa njia ya reli kwa maana ya electronics na vitu mbalimbali, ajue. Platform hii itakaribisha walimu aina mbalimbali kutoa mada zao na kueleza vile ambavyo wanatamani vijana wa Tanzania wawe. Tunaunga mkono juhudi za serikali kama chuo, lakini pia kama wadau binafsi. Tunahitaji kuona serikali imewekeza, sisi pia kama wadau wa elimu na mafunzo tuendelee kuunga mkono juhudi za serikali. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa na anaendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ambayo iko Tanzania. Lengo ni kupanua korido hizi ili nchi iende kwa tija na kwa viwango zaidi. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana kila mmoja ambaye atakuwa anaingia kuangalia na kusubscribe channel hii ili apate latest comments, latest Mawasisho mbalimbali mapya, mafunzo mapya kila wakati, ampe alarm aweze kujua kinachoendelea. Tunatamani kwamba aliyoko chuo cha reli hapa Tabora, aliyoko Morogoro na aliyoko nje ya chuo cha reli Tanzania waweze kupata maarifa haya ili taifa kama taifa tuwe na rasilimali kazi au rasilimali watu yenye maarifa ya kutosha kwa maana ya kutenda. Competence training ndio maelekezo makuu ya NACTVET, na sisi kama wadau wa elimu kwa maana ya ufundi tunahitaji wa vijana wetu watende. Platform hii inakaribisha walio kazini na walio vyuoni. Kila mmoja kwa nafasi yake atakuwa anatoa comments. Lengo ni kwamba kama taifa twende sehemu kubwa zaidi na iliyo bora zaidi. Karibuni sana na karibuni tena. Asante sana.